Carlos, kiongozi ama ni mwenyekiti wa tawi la Magomeni Makuti, ambapo ndipo Bwana Magoma au Mzee Magoma ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye tawi hilo na ndio anavyojinasibu huko. Tuko naye sasa, huyu ndo mwenyekiti wake, yeye atazungumza ni kweli Magoma ni mwenyekiti, ni mjumbe au ni katibu au ni kiongozi yoyote kwenye tawi hilo, ili hapa na listi lote lipo. Bwana Carlos, tuko vizuri?
Tuko vizuri. Mimi naitwa Carlos Leonard, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Magomeni Makuti, ambalo jana usiku na leo Bwana Magoma ameleta taharuki kwamba amejinasibu kwamba yeye ni kiongozi wa tawi hilo. Kwa hiyo nimepokea simu nyingi kwa wanachama wangu wakipata hofu, kwa sababu tulikubaliana kwenye kampeni na kwenye uongozi huu kwamba Yanga ni moja na matawi yote yawe kwenye utulivu kwa niaba ya kusaidia kamati ya utendaji na uongozi mzima wa Yanga. Sasa baada ya zile simu zimekuwa nyingi, nikaona siwezi kukaa kimya. Mimi kama kiongozi wa juu ambaye ndo nahusika na tawi, ambao tawi yule muhusika amelitaja kwamba yeye ni kiongozi. Kwa hiyo nimekuja na orodha ya viongozi wa tawi lile ambapo hata nyinyi wanahabari mtaweza kuwatambua na kuwaainisha. Mwenyekiti wa tawi la Magomeni
Kwa hapo kwanza, kabla tujaenda kwenye hiyo list, kikomo cha kuwa mwanachama au kuwa kiongozi Magoma ilikuwa ni lini?
Magoma ameondoka Yanga, ameondoka Magomeni Makuti, tawi la Magomeni Makuti. Huu mwaka unakwenda wa sita. Sio kiongozi wa tawi lile. Huu unakwenda mwaka wa sita. Magoma yuko Makuti na mimi nilikuwa Makuti, nilikuwa kijana mdogo. Ni mtu tu wa kawaida. Kwa paka mimi nakuja kuwa kiongozi wa Makuti, Magoma yeye alishaondoka Makuti muda mrefu. Anaishi huku maeneo ya Gongo la Mboto, Majoe Majoe, ndivyo anakoishi. Kwa hiyo kwenye lesho ya uongozi wa tawi letu sisi hayupo, hata historia ya nyuma hakuwahi kuwa kiongozi. Hata ukichukulia rekodi ya viongozi waliopita, yeye hajawa kiongozi kwenye tawi hili. Alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mwanachama wa kawaida, lakini sio miongoni mwa viongozi wa tawi la Makuti. Kwa hiyo nimeona viongozi wa sasa ndo hao.
Viongozi wa sasa ndo hao.
Mwenyekiti wa tawi la Makuti ni Carlos Leonard ambaye ndo mimi. Katibu wa tawi la Magomeni Makuti ni Hamisi Mkome ambaye ndo huyo hapo pembeni. Hapa kuna bwana Feza anaitwa, kuna makamu mwenyekiti anaitwa Ustazi Mcheni ndo makamu mwenyekiti. Kuna mwazini bwana Feza anaitwa Somoe Mtope. Hawa ni wajumbe ambao tawi linaunda watu 9. Hapa kuna Twalibu Bakari ni mjumbe wa tawi. Sofia Isa huyu ni mjumbe wa mkutano mkuu kama mzee Msumi alivyoiainisha. Alafu kuna Juma Majoejoe, Juma Musa Majoejoe, huyu ni mjumbe wa mkutano mkuu kama mzee Msumi alivyoainisha. Kuna Benson Mwakananile, hawa ni wajumbe wa tawi. Alafu kuna Kapinga. Kwa hiyo jumla ni lesho ya viongozi 9. Hii ndio list ya viongozi tawi la Yanga Magomeni Makuti.
Ya viongozi kutokea ambalo Magoma leo anazungumza anasema ni kiongozi.
Kwa hiyo hapa yeye anajinasibu, anasema ni kiongozi wa tawi la Magomeni Makuti, sio kiongozi. Sasa mimi kama mwenyekiti napata headaches na napata wasiwasi. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wanachama wa Yanga ambao wanatamani kuingia kwenye haya matawi. Sasa unapotaja tawi lina mtu ambaye ni mkorofi, ni analeta mgogoro kwenye club, mwanachama ambaye yuko safi na ni mwanachama ambaye anapenda maendeleo ya Yanga hawezi kujiunga na hilo tawi. Sasa nimekuja kuzungumza, huyu Magoma asituharibie sifa ya tawi letu na asituharibie nidhamu, sababu tawi letu lina wanachama 160 na wanachama 160 tawi letu sisi limepata ithibati, tuko halali, liko halali, na wanachama wote mwaka jana wamelipia. Msimu huu tunaanza mwaka mpya wa kifedha, mimi mwenyewe nimelipia, na viongozi ambao sasa wanachama ambao wamelipia mpaka sasa hivi washafika 50. Kwa mwisho wa mwanachama ni mwezi mwakani, mwezi wa sita ndo watumia ambao kwa walipia, tawi liendelee kuwa hai. Kwa hiyo yeye mko kwenye hii list hayumo. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza ili sisi hatujamtuma, kwanza hatumjui na hatumfahamu.
Nyinyi hamjamtuma.
Kwa hiyo tunapenda kuwaambia Watanzania na wana Makuti wote wajue kwamba yule mtu hayuko kwao na si mwanachama wetu na si kiongozi kwenye upande wa tawi kama ilivyoainishwa mwanzo. Kwa hiyo nimekuja kutoa ufafanuzi ili watu waelewe, kwa sababu nimepokea simu za wanachama wangu nyingi zikiomba ufafanuzi, mwenyekiti, tunaomba ufafanuzi, huyu mtu vipi, mbona kwenye listi ya viongozi hayupo, na yeye kwa nini anajisema yeye ni kiongozi wa tawi la Makuti? Kwa hiyo nimekuja na listi nzima, wanahabari muione kwamba huyu sio kiongozi wa tawi la Yanga Magomeni Makuti. Alikuwa mjumbe, alikuwa mwanachama wa kawaida zamani miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo hii katiba sasa hivi ni nyingine ya mwaka 2021 ambayo inatambua watu kuanzia 100 kuendelea.
Ulipata nafasi ya kuzungumza naye?
Mimi sijapata nafasi ya kuzungumza naye kwa sababu kwanza namba yake ya simu sina, anapoishi sipajui, na hata klabu hii ya Yanga yenyewe hajawahi kukanyaga, hata huko Makuti kwenye ana muda mrefu zaidi ya miaka 6.
Muda gani hajawahi kufika hapa?
Yaani hiyo miaka 6 ndio kuambia Magoma kwenye klabu hii hajawahi kukanyaga.
Kwa juu maboresho na kila kitu.
Maboresho, hii ukumbi wa mkutano huko hivi hajui, huko kwenye upande wa media, upande wa ofisi ya CEO, ofisi ya rais, management, secretariat yote hajui kama Yanga sasa hivi iko mazingira haya. Yeye hayajui. Kwa hiyo nimependa kutoa ufafanuzi na kulikemea hili. Namuomba mzee wangu, ni babangu, asituchafue. Yaani asituchafue, asilichafue tawi letu na kulipa sifa mbaya. Namuomba sana. Yeye kama ni mwana Yanga, Yanga sisi hatubaguani. Watu wote Yanga tupo kitu kimoja. Si unanielewa? Yaani Yanga sisi hatuna ubaguzi. Hatumbagui mtu. Kuwa Yanga hakatazwi. Lakini atakiwa aseme mema na mazuri ya uongozi ambao uko madarakani, asiusemee vibaya, sio vizuri hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza ni dhambi kumsemea kitu ambacho yeye hajasema au kitu ambacho sio kizuri kukisema, sio sawa. Kwa hiyo asituchafue sisi na asilichafue tawi letu. Sisi tunatamani tawi letu liwe na wanachama zaidi ya 500 kwa sababu katiba inasema kuanzia 100 mpaka 500. Sisi tuna 169, 160. Kwa kwenye 160 tunatakiwa tuvuke tuwe na wanachama 200, 300, 350, 400, ili wakiwa wengi ndio Yanga inapata hela. Kwa sisi tupo kwa niaba ya kusaidia uongozi. Wanachama walipie, tunahamasisha walipie ada, wanachama wapya waje waingie kwenye tawi, walipe ada, walipe hela ili Yanga endelee kupata fedha. Kwa hiyo mimi maoni yangu ndio hayo. Nimependa kuwahabarisha umma na Watanzania waelewe kwamba Magoma si mwanachama wa tawi la Yanga Magomeni Makuti.
Shukrani.
Asante sana.
Anasema ndani ya Yanga kuna matabaka. Rais wa Yanga amewagawa watu kwenye matabaka. Ana watu wake na watu wengine yeye hana mpango nao. Kwenye mahojiano leo asubuhi amefunguka hivyo.
Amenitaja mpaka mimi kwamba ni upande wa rais. Mimi ni kiongozi wa matawi mkoa wa Dar es Salaam na siwezi kuwa tofauti na uongozi ambao uko madarakani. Tulikubaliana kwamba lazima tuunge mkono uongozi wetu na hatuoni sababu ya kumkataa injinia. Hivi umkataa injinia kipindi hiki umtafute nani? Yanga iko wapi? Tunakumbuka tulikotoka mpaka tulipo sasa hivi. Injinia lazima namuomba injinia. Yaani namuomba rais wetu wa klabu. Hebu tupelekee salamu kwa mfadhili wetu Ghalibu. Haya mambo wayaache kama yalivyo, watu waachie sisi wanachama. Yaani wasimguse Ghalibu, wasimguse injinia. Injinia ana majukumu mengi makubwa kama rais wa klabu. Aendelee na majukumu yake, haya mengine atuachie sisi. Mwanasheria ataongea leo mchana hapa na wanahabari, atatoa msimamo wa klabu, lakini na sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tunatoa msimamo wetu kwamba hatuko tayari kurudi kule tulikotoka. Tulikotoka ni mbali, ni kugumu sana, tumekushachana nako. Sasa hivi tunaangalia maslahi ya klabu. Maslahi ya mtu mmoja mmoja yamekufa ndani ya haya, yamekwisha ndani ya klabu ya Yanga. Kwa Magoma kama anadhani kwamba kuna ile Yanga aliyozoea yeye, ile Yanga haipo tena. Ile Yanga ishaondoka, ile haipo. Hii ni Yanga nyingine. Kwa hiyo Magoma tunamuomba kwamba aende na wakati ulivyo. Yanga ni mpya. Yanga ni ile kijina tu, lakini kimazingira Yanga ni mpya hii. Hembo akubali na mabadiliko ya haya. Yeah.
Amezungumza ishu ya Haji Manara. Amesema haiwezekani ukamchukua mwanachama wa Simba ukamleta kufanya kazi Young Africans. Kwa hiyo anaamini pia hiyo katiba imekiuka. Kwa hiyo hakubaliani na uwepo wa Haji Manara kwenye klabu ya Young Africans. Una nini la kuzungumzia mwenyekiti juu ya kauli ya Magoma?
Ndani ya katiba ya Yanga ambayo tumeipitisha wenyewe, ambayo inatuongoza, tumekubaliana na katiba inaeleza kwamba wataajiriwa watendaji wa klabu kufuatana na sifa zao. Tulimwajiri Senzo Mbatha hapa Mazingiza. Senzo hakuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Tulimtoa Simba pale. Lakini kwa sababu ya elimu yake na utaalamu wake tukamwajiri ndani ya Yanga. Leo tuna mtendaji mkuu wa Yanga hapa anatoka Zambia huyo. Sio mwanachama wa Yanga. Kwa watu wameajiriwa kufuatana na sifa zao. Kwa wanachama wa Yanga wanatakiwa, yani wanachama wa Yanga wanakwenda kwenye maamuzi wanatakiwa lazima wawe wanachama wa Yanga, wale wana Yanga. Lazima wawe wanachama wa Yanga wa kadi. Lakini hao waajiriwa wakurugenzi hawa wataajiriwa kufuatana na fani zao, vyeti vyao. Klabu mtendaji mkuu akiona kwamba huyu ananifaa, anakuja kufanya kazi ndani ya Yanga. Ndio katiba inavyotuelekeza. Kwa hiyo Magoma asome katiba ya Yanga. Haji Manara amekuja hapa kwa sababu ya uwezo wake na vyeti vyake vinamruhusu kuwa msemaji wa klabu. Msemaji wa klabu atakiwa lazima awe mwanachama wa Yanga, ndio katiba inavyotuelekeza. Sio lazima awe mwanachama wa Yanga. Ataajiriwa kufuatana na vyeti vya elimu yake na nafasi yake, utendaji wake aliko. Sasa turudishe kule. Yaani hiyo katiba kwamba lazima kiongozi awe mwanachama wa Yanga, hiyo ishapitwa. Bodi ya kamati ya utendaji lazima awe mwanachama wa Yanga. Lazima awe mwanachama wa Yanga.
Wale hawajaajiriwa wale. Lakini watendaji wa Yanga walioajiriwa, wakurugenzi mpaka watendaji wote wa klabu, si lazima uwe mwanachama wa Yanga, si lazima. Kama anafanya kazi yake vizuri anaruhusu. Lakini Haji alivyotoka kuja Yanga, mbona tulimpokea wote? Sasa Magoma anamlaumu Haji. Atulaumu sisi tulimpokea Haji. Na tulimpokea na yeye akiwepo, mbona hakupinga kipindi kile? Na Haji ni mfanyakazi aliyekuwa Simba, akatoka Simba, Yanga tukamchukua. Lakini pia matunda yake tuliyaona. Hivi anaamini kwamba hao wote walioajiriwa Yanga ni wanachama wa Yanga? Nani aliwapima kwamba ni wanachama wa Yanga? Tuliwachukua kwa sababu ya vyeti vyao. Waje tufanye kazi na kazi inafanyika vizuri. Yeye ahoji mwenyekiti wa tawi ni mwanachama. Ahoji si nani ni mwanachama. Usimhoji mtendaji wa klabu ambaye ameajiriwa, wewe anakula mshahara. Kwani wachezaji wa Yanga wanaocheza hapa ni wana Yanga wale? Sio wameajiriwa kwa sababu ya kazi yao, na hao wameajiriwa kwa sababu ya kazi zao. Sasa sisi tunaendelea na hatujaona matatizo yote ya Haji Manara, hatujaona matatizo ya Ally Kamwe. Nani kwani anajua kadi ya Ally Kamwe ni namba ngapi? Anajua hali ya kadi ya Priva ni namba ngapi? Tumewachukua kwa sababu ya utendaji wao na vyeti vyao, wanafanya kazi Yanga. Wakiharibu Yanga, kamati ya utendaji wataondoa, ambao kamati ya utendaji ndio wanachama wa Yanga. Watawaondoa wakiharibu, wao ndio walioajiri. Tumeomba mamlaka kamati ya utendaji watengeneze sekretarieti nzuri. Wanatengeneza sekretarieti nzuri, wakiwa vibaya wabaya hawatendaji, kamati ya utendaji itawaondoa. Magoma hana haki ya kumuondoa mtendaji wote wa klabu ya Yanga, hana uwezo huo.
Kama nyinyi wazee na mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, unaamini kuna ajenda ya kuwatoa kwenye reli kuelekea kwenye mashindano ambayo yako mbeleni?
Ndio tunachohisi hicho kwamba Magoma anatumika hasa kipindi hiki ambacho anajua tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi na mashindano ya kimataifa, ameleta mgogoro ambao unaleta taharuki kwa wanachama wetu. Ndio maana tunawaambia wanachama wa Yanga, wapenzi na mashabiki watulie, wasiwe na taharuki. Yanga ipo, viongozi wapo na mambo yote yako vizuri tu.
Kwa tusubiri kauli kutoka kwenye uongozi.
Tusubiri kauli kutoka kwa viongozi ambao mwanasheria mkuu ataongea mchana huu, ambaye ndiye anayejua taratibu za kesi hii, ataongea mchana na wanahabari. Wanayanga wote watapata habari, lakini nawaomba wanachama waendelee kuwa watulivu, waendelee na mipango yao yote ya kwenda kwenye wiki ya mwananchi ambayo ni tarehe 4. Tunakwenda kufanya maajabu ndani ya uwanja wa Taifa tarehe 8.
Shukrani.
Nashukuru sana.